Kisima chetu kimekauka na hatuna maji nyumbani, sijui nitafanya nini.
Fanya hivi. Wewe nenda kisima ya jirani na ushote maji tafadhali.
Ah, mimi naogopa huku tuna ugomvi na hawa jirani zetu.
Unaogopa nini?
Ah, mimi naogopa.
Mimi niko nyuma yako, mimi kama madawa. Unaelewa sio?
Sawa sawa.
Haraka tena.
Sawa.
Wewe mwanamke, unafanya nini kwenye kisima chetu?
Eh. Anachota maji.
Toa vitu vyako hapo na muondoke. Harakisha na uondoke.
Mume wangu, mume wangu.
Nini?
Ah, vita huko nimetandikwa huko.
Vita.
Eh, vita.
Umetandikwa?
Eh.
Mke wangu.
Eh.
Mtu anakutandika.
Anaitandika.
Ai, ngoja, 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 tulia. Tulia hapo.
Sawa.
Acha, ndio. Wacha tu nipige kimoja huyu. Boom. Wapi wengine? Wapi wengine? Unaona hiyo?
Afande, umesikia milio ya risasi?
Yes. Nimesikia.
Tafadhali njoo tuondoke twende huko.
Go! Nani chini? Ndio huyu. Kuja hapa. Kuja hapa, simama hapa. Eh?
Yaani siamini macho yangu. Hizi ni silaha. Hizi ni silaha. Hebu nani anaweza nielezea ni kipi kimetendeka?
Ah, mkubwa ni kisima.
Nyamaza. Kisima ndio kinawafanya mpaka mpigane hivyo. Sababu ya maji. Na mvua inanyesha kila mahali, maji ambayo yangewatoshea nyinyi wote. Eh? Sababu ya kisima.
Kisima tulichimba. Nyamaza, kuja hapa. Nani huko?
Hebu nisikizeni kwa makini. Hebu angalia. Mshaua huyo ni baba ya watoto. Mshabakisha mke wake kama mjane. Yule mwingine mshamuua. Watoto wake hawana mtu wa kuwalea. Mnaona kitu ambacho mnasababisha? Hizi vita hazina maana na tunafaa kupendana wote na tusaidiane. Hebu tuonyeshane kwa kumbatio. Tafadhali.
Kumbatia mwenzako.
Na ili sheria ifuate mkondo wake, hawa wahalifu lazima waende ndani.
Lazima.
Wote.
Na shikane mkono basi. Harakisha. Twende. Amani, amani, amani. Asante.